Nitashare video ya prank baada ya maneno haya, alafu kwenye video ya prank kuna vitu vingi sana viko ndani yake ambavyo nimevielezea vizuri na naamini vitakuwa na mafundisho ndani yake. Ni kwa namna gani ambavyo kuna ishara ambazo tunaonyeshwa na wanadamu wenzetu, lakini sisi kwa muda tunakuwa tunavipuuza na mwisho wa siku tunakuja kupata madhara na kulaumu kwamba sikujua kama ni mtu wa namna hii, lakini kuna ishara ambazo watu wanatuonyesha kabla hawajafanya matukio.
Mwangalie makini huyo dada anatekenywa na huyu mwanaume, anamwangalia, alafu kumwangalia anavyomwangalia na macho anamwangalia mpaka chini, maanake hapo ni anampa thamani, yani huyu ni nani na ana thamani ipi, anamuevaluate. Lakini pia kingine ambacho kimenifundisha kwa huyu dada ni utulivu ambao ameonyesha hapo, maana ingekuwa mtu mwingine tayari angeshaleta ugomvi. Kwa BODY LANGUAGE yake hapo inaonyesha kwamba ni mtu mtulivu, lakini ukiangalia kwa makini pia huyu rafiki yake aliyosimama naye ni kama amefurahia hicho kitendo cha rafiki yake alichofanyiwa cha ni kama aibu fulani, kwa sababu mwanamke in public unamtekenya kama hivyo na wewe ni stranger hakufahamu, maana yake ni humiliation, yani ni kuaibisha. Ndio maana anamuuliza vipi, kuna nini? Lakini ukiangalia kwa makini huyo dada huyo pembeni yake pia anaangalia kucha zake, lakini uso wake unaonesha una mwangaza, yani una furaha, yani una ushirikiano, yani unaonyesha tabasamu la juu kwamba rafiki yake ameaibishwa, maana yake huyu sio rafiki mzuri kwa mwenzake. Alafu ukiangalia ni jamani, kama alikuwa alimsalimia huyo dada, alikuwa anataka kumsalimia, lakini dada bado anaendelea kuwa mtulivu, lakini alimsalimia huyo dada mwingine wa pembeni. Angalia namna alivyotoa mkono. Narudisha tena hiyo clip nyuma uone kwamba ni kwa jinsi gani alikuwa amefurahia kitendo cha mwenzake alichofanyia. Angalia alivyompa mkono, alivyotoa haraka, manake amefurahia kitendo cha rafiki yake alichofanyiwa ambacho sio kizuri. Angalia alivyotoa haraka hapo, angalia tap, alivyotoa haraka. Alafu angalia ni hadi uso wake ulivyokuwa unaonesha furaha kwamba ni jinsi gani kitendo cha alichofanyia rafiki yake kimemfurahisha. Huyu dada kati akiwa bado kwenye mshangao, jamani kama alimzuga akamwambia angalia kuna mtu kule anamuita. Lengo lake kubwa ilikuwa ni kumpa maua, amuonyeshe kwamba ni alivyomsalimia, mwangalia alivyomsalimia, alafu akamwambia kama geuka, akamvuta. Bado tu angalia rafiki yake uso wake ulivyokuwa unaonyesha una furaha, maana anafurahia jinsi gani huyu rafiki yake anavyoaibishwa in a public. Lakini mwenzake huyo ambaye ndo anafanyia hivyo vitendo ametulia, yani anaonyesha level yake ya utulivu ni kubwa sana, yani anaweza kuvumilia kitu. Na mwishoni nitaeleza kuhusiana na hicho kitu kwamba kinakuwaje yani hicho kitu, lakini bado still anaonyesha ni mtulivu sana, yani bado hicho kitendo cha yeye alichofanyia bado haikumsumbua, akapewa zawadi. Angalia sasa, hakutegemea expect, akaonyesha sura ya furaha. Sasa rafiki yake akaanza kuhisi vibaya sasa, maanake ile situation kama ika reverse, ikaenda kinyume chake. Angalia, akaangalia pembeni pia, yani maanake ukiona siku zote mtu unaongea na mtu au unafanya kitu na mtu afu akaangalia pembeni, asikuangalie kwa kile unachokifanya, maanake hajafurahishwa na hicho kitendo ambacho wewe umekifanya. Kwa maanake kitendo cha huyu dada kutoka yeye kufikiria anaaibishwa hadi kupewa zawadi ya maua, maanake ikamfanya ajisikie vibaya, akaangalia pembeni. Na ukiangalia ameminya mdomo wake, maanake sign ya kuminya mdomo maanake ni kama anajaribu kuiabsorb sasa hiyo situation, kama anajaribu kuimeza hiyo situation, asionyeshe kwamba hicho kitendo hakijamfurahisha. Akaangalia kwa muda kidogo, akawa anagonga gonga na mikono, maanake kugonga gonga mikono hiyo ni kama anatafuta confidence ya kuonesha kwamba, lakini ndani yake anaonyesha hayuko comfortable, lakini kwa nje anataka kuonyesha yuko comfortable. Maanake ukimwona mtu anagonga mikono, maanake anatafuta confidence, hajiamini. Alafu angalia pia jamaa bado akaendelea kumpa zawadi huyo dada kwamba chukua na hii zawadi, maanake hayuko comfortable. Akaangalia tena, angalia hizo huyo mdomo alivyokuwa anaminya, angalia alivyokuwa maanake hiyo ndani yake hayuko comfortable na hajapendezwa kitendo cha huyo rafiki yake kupewa zawadi. Jamaa angalia, akaondoka. Baada ya kumaliza hicho kitendo akawa anaondoka zake, umeona. Lakini akarudi akamsalimia tena hapo, akamzungusha, ni kama alitaka kumuonesha kwamba hebu zunguka uoneshe thamani yako.
Alafu pia hakuishia hapo, akamkumbatia, umeona, akamzungusha hivyo, nimerudisha ili uone vizuri. Alafu angalia rafiki yake akamnyang'anya hayo maua ambayo alikuwa amepewa. Angalia, nimerudisha ili uone vizuri, anaponusa hayo maua, alafu rafiki yake akampokonya, alafu akayarudisha, akampokonya huku akitabasamu. Maana ya kitendo hicho ni kuonesha kwamba hicho kitu ulichopewa cha thamani na hata mimi nilipaswa nikipewe. Angalia ambavyo hayuko comfortable kwa vitendo huyu jamaa anavyompa thamani, naye pia amejisikia vibaya kwa mwenzake kupewa thamani mbele yake. Umeona, akamnyang'anya hayo maua. Kitendo cha kumnyang'anya maua, maana yake huyu rafiki yake anamtumia signal kwamba kitu chako cha thamani ambacho uko nacho naweza kukichukua. Maana yake hata kama huyu dada angekuwa na mwanaume, huyu rafiki yake si mtu mwema sana, ana uwezo wa kuchukua huyo mume wake ambaye ni kama alivyochukua hayo maua. Afu angalia alivyoangalia juu, maana yake ni kitendo cha dharau, yani kwamba unaringia maua, yani kama alikuwa anamwambia kitu kama hicho.
Kwenye baada ya uchambuzi huo kuna mafunzo matatu ambayo nimeyapata. Funzo la kwanza, tuangalie marafiki ambao tunakuwa nao. Je, tunaendana nao? Usije ukawa na rafiki alafu kila mnapoenda amekuzidi kila kitu. Kila unapoenda yeye ndo anakuwa spotted, wewe kazi yako ni kukasirika. Unaona, mwisho wa siku unamuonea wivu, unaona kama deserve vile anavyovipata, unaona kama ni amevipata kwa bahati mbaya, hana uwezo huo wa kuvipata na vitu vingine kama hivyo. Au rafiki yako ambaye ni tajiri, basi kila anapoenda anaheshimiwa, unaona kama unadharauliwa na nini. Lakini kitu cha pili ambacho nimejifunza kutokea hapa, usidharau ishara ambazo watu wanakuonyesha kabla hata hawajafanya matendo mabaya juu yako. Umeona, kuna marafiki wengine hawatupendi na wanatuonyesha kabisa hawatupendi, hasa kwa matukio ambayo yanatokea. Ukiona rafiki yako labda umekutwa na tukio baya alafu yeye akalifurahia, maana yake ni kwamba hakupendi. Umeona? Na kitu cha mwisho ambacho kimenifundisha kwenye hii video ni kwamba tukio lolote linapotokea usichukue hatua kabla ya kufikiri. Fikiria kwanza, jipe muda, litafakari, alafu uangalie matokeo yake yanakuwa vipi. Ukikurupuka maana yake utakuwa umeharibu. Umeona kama dada ambavyo jamaa amemtroll, lakini akatulia, akaangalia mpaka mwisho wa siku akapata kile ambacho amekipata. Kwa hiyo video hii inatufundisha tuwe na uvumilivu hasa kwa matukio ambayo yanatokea. Tusichukue hatua kabla hatujajiridhisha.